ZumaridiNews TV.
Huyu hapo tayari, huyu hapo ameingia, ameingia mzee wa siku akiwa katika umbo la moto, akiwa kikali zaidi, pamoja na majemadari wake, pamoja na malaika, pamoja na makerubi. Tayari ameingia mwamba, ameingia simba, baba ameingia. Kaa vizuri. Mwambie baba, usinipite, usinipite, wewe ndiye Mungu wangu uliyeniumba, wewe ndiye uliyeniitia Baba. Baba, roho yako ilie kama ilivyo jamaa ya vijana, kama ilivyo jamaa ya vijana, kutaka kufunguliwa, kutaka kukombolewa, roho yako ilie ili leo anaposhika maiki hapa tayari mzee wa siku na jopo lake ndani ya rehema, ndani ya madhabahu, itoe Zumaridi wa Bwana. Mwambie niguse, niguse Baba, unaleta ukombozi kwa ajili yangu. Tayari anaendelea kupiga hatua, anaendelea kupiga hatua kulielekea lango la katika madhabahu, kulielekea lango la madhabahu. Aliombe roho yako ilie, niombe ukombozi, omba ukombozi, utoe ndani madhabahu za ulevi, madhabahu za utapeli na wizi, madhabahu za kumchaki Mungu. Tayari ameingia, tayari ameshaingia lango la madhabahu, anaelekea, anaelekea Kaloni, Kaloni mwana wa Zumaridi, Kaloni anaingia. Karibu Mungu wetu, karibu Baba, karibu Simba, karibu Baba, karibu tuokoe Baba. Kaa Kaloni, kaya anapita, anapita Mungu, anapita, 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 anapita katika ulimwengu wa roho. Kwa habari yake, kwa habari yake. Karibu Baba, karibu Mfalme Yesu, karibu Bwana wa dunia, karibu, karibu Mungu wetu. Tayari ameingia, ameingia. Mungu chini ya jua. Baba yake ndio ukombozi. Usikae kwa mazoea, usikae kwa mazoea, usikae kwa mazoea, usikae kwa mizaha. Kaloni hapa anaposhika maiki, roho yako ipondeke chini, itetemea. Wako waliosomewa ramani, watu ambao watasomea, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri mwana wa mfalme. Basi watumishi wa Mungu, mabodyguard wa mtawala, naomba sasa mtoe heshima mbele za mbingu. Naomba mtoe heshima kumshukuru mfalme. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Amina. Wana mtawala tayari, mtawala Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, amekwisha kuingia katikati ya madhabahu yake takatifu kwa habari ya kwenda kutuhudumia roho zetu, kwa habari ya kwenda kutukomboa, kwa habari ya kwenda kutukokota, kutukokota, kututoa ndani ya madhabahu zote kama nilivyokuandaa tangu majira ya saa 3 mpaka sasa. Basi kwa kusema hivyo, ninaomba twende sasa tukaimbe wimbo wa kumkaribisha, wimbo wa kumkaribisha Baba, wimbo wa kuhusu kudai, yani kudai kukombolewa. Na utulize akili wakati unaimba wimbo huu. Naomba waimbaji shika maiki hapo. Tuliza akili yako, weka unyenyekevu, unyenyekevu mbele za Mungu. Unapoimba wimbo huu, roho yako inasema, Baba niguse, Yesu bariki ya Bwana, wewe ndio uliyeniumba ukaniweka duniani, sina mwingine mimi, ni wewe tu Mungu wangu Zumaridi. Nikomboe, nina haja nawe Baba, na haja na ukombozi. Fumba macho, tuliza akili yako, tuliza ufahamu wako, tulia kabisa katika ulimwengu wa roho. Tayari sasa, tayari Mungu yuko tayari, malaika Mikaeli na Gabrieli wote wako tayari, majeshi yako tayari, umbo liko tayari.
Usinipite unapogusa.
Hudumia umefika, muda wake ndio huu na wakati wake ndio huu, kwa habari ya kuja kutuhudumia, kwa habari ya kuja kutukomboa, kwa habari ya kuja kugusa roho zetu siku ya leo. Basi naomba tukamkaribishe Mungu wetu, tumkaribishe baba yetu Mfalme Zumaridi kwa makofi, nderemo, vigelegele vya shangwe. Karibu Mfalme, karibu Mungu wetu. Asante Baba, asante Mfalme. Naomba tukae, mtumishi wa Mungu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi, ainuliwe Baba Mfalme wa amani, ainuliwe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Apewe sifa mtawala wa amani. Amina. Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kunipa neema ya upendeleo kusimama mbele zenu, lakini pia na mbele za Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha mtumishi wake Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Sema amina, wana Mfalme Zumaridi. Basi na kila sababu ya kusema Mungu asante kwa siku kubwa kabisa ya leo iliyompendeza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa habari ya ukombozi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Naomba utulize ufahamu wako mbele za Mungu. Dai kabisa mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Siku ya leo usipitwe, mtumishi wa Mungu. Tayari mbingu iko mahali hapa, imeshatulia. Tayari makerubi wameshatulia katika ulimwengu wa roho. Tayari Mungu Baba yuko mahali hapa kwa habari ya kukuandaa, kwa habari ya kwenda kufanya ukombozi. Naomba roho yako mwanadamu, maana kinachokwenda kukomboa ni roho. Roho ndio inayokwenda kukomboa mtumishi wa Mungu. Na mtu yoyote akiwa na mazoea ndani yake, ukombozi atausikia kwa jirani, hautaguswa hata kidogo, hautakombolewa hata kidogo. Hivyo roho yako mwambie Zumaridi, roho yako usiingize wazo lolote la nje, wazo lolote la nje lisiingie ndani ya roho yako. Unapokwenda kukombolewa, ukakombolewe, ukakokotwe katikati ya madhabahu za Ibilisi ambazo uliungamanishwa miaka enzi hata kabla hujazaliwa, ukiwa ndani ya tumbo la mama yako. Hivyo Mungu wa majeshi, umefikia wakati na majira kwenda kufanya ukombozi. Anakwenda hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Hivyo mwanadamu ukizoea ukombozi, ni sawa umemzoea Mungu, ni sawa na kwamba umezoea ratiba za Mungu. Wakati huo unahitaji msaada kwake, halafu Unazoea ratiba zake, unahitaji msaada kwamba Mungu nisaidie, halafu ratiba inayosimamishwa kwako ili usaidiwe unaizoea, unaichukulia kawaida, hautapata ukombozi. Yale uliyosomewa ndivyo ilivyo. Yote yale uliyoambiwa, yote ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Hizo ni siri za shetani alizokuwa amezifunga mwanadamu kumtesa bila kujua. Kila ulichoambiwa ndivyo ilivyo. Omba msaada, omba msaada ndani ya roho yako. Madhabahu ambazo zinakufunga ndizo zinazokufanya wewe utende mabaya, umkosee Mungu. Ndizo zinazofanya wewe hata mimi mtukane, hata kila ratiba za Mungu uzizoee, ulalamike kila hatua inayokuja mbele yako unailalamikia kwa sababu ya madhabahu hizo ziko ndani yako. Ndizo zinazonena, ndizo zinazoleta, zinakufarakanisha na Mungu. Wewe umefungwa kiroho kule, inatoka connection kule, inakuja kwenye roho yako, unatoa tusi, unafanya uzinzi, unasema uongo, unadharau wenzio, unatoa dhihaka ndani ya roho yako. Zote ni madhabahu zimewekwa ndani yako, zimekufunga dunia nzima, na kisha zikakonektiwa kwenye roho yako ili uzidharau ratiba za Mungu. Hivyo unatakiwa umdai Mungu ratiba inapoenda kuanza, ratiba ya maombi na ratiba ya mitume kwenda kushusha mitambo ya Mungu ndani ya mabodi ya mitume. Wewe hutakiwi kuwa na mazoea hata kidogo. Hakuna mtu alimzoea Mungu akapata kuishi, lazima atakufa katika ulimwengu wa roho. Utajiona mzima kimwili, kile kiroho umeshakufa kwa sababu ya kumzoea Mungu. Kwa ratiba inayokuja mahali hapa, kwa habari ya kuombewa, kwa habari ya kukokotwa na mitume kwenda vitani, kaa vizuri na Mungu, mwambie Baba niguse ukiwa mbele hapa, ufunge kabisa ufahamu wote wa nje, funga kabisa mawazo yote ya nje, funga kabisa, ujiungamanishe na Mungu, connection kati yako na Mungu, udai dai ili uone utukufu wa Mungu juu yako ukishuka, ukishuka kama utukufu, kama wimbi la utukufu. Lakini ukileta kawaida, hata ningeomba hapo mpaka nikabinuka, hautatikisika chochote, wala roho yako haitatetemeka chochote, kwa sababu tayari uko kinyume na Mungu. Na kuomba utulize ufahamu. Mama mitume mpite mbele yako. Dai ndani ya roho yako, dai kabisa ndani ya roho yako. Kuna mitambo imeshasimikwa jana hapa katika ulimwengu wa roho. Kila mmoja udai, dai, dai, dai. Mwambie Zumaridi Baba, pangua madhabahu za ukoo, madhabahu za mababu na mabibi.
Ya makaburi mmepita huko, mmepita kote huko, maandikao ya ndugu mmeyakaa na mkishiriki pombe. Hizo ni madhabahu, hizo ni madhabahu. Haujashiriki wewe, wazazi wako wameshiriki, wamekuunganisha wewe mtoto. Sasa umefika wakati, maana Mungu ni wa majira. Mungu anaenda hatua kwa hatua. Imefika hatua ya hiki kitu sasa. Ukiona kawaida mama, mimi nikaporomosha maombi hapo kwa kawaida, ndipo utakapoachwa vizuri sana kawaida na Mungu.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.